Tayari? Haya, sasa tunajifunza jinsi ya kutengeneza sauti nzuri kwenye Stagea ELS 01. Sikiliza kwa makini utengeneze sauti nzuri zaidi. Nimeshafanya demonstration ya kinanda, kwa hiyo tunakuja sasa jinsi ya kukiseti sasa sauti nzuri. Sauti nzuri ili uweze kuseti, cha kwanza unachagua mfano sauti za organ ni nzuri kwa sababu zinakuwa na ujazo. Kwa hiyo utachagua organ. Organ ukishachagua, kama hapa nimechagua organ namba ngapi? Namba 5. Ti. Umeona eh? Nimechagua organ namba 5. Alafu volume yake huku nimeweka mpaka mwisho. Ninakuja namba 2. Nimechagua organ namba ngapi? Namba 4. Nayo ipo kwenye 16 feet huku. Reverb ipo 20, volume ipo mpaka mwisho. Nikishachagua hivyo tayari, ninakuja kwenye lead. Lead 1 nataka nichanganye labda na nini? Labda violin. Ninakuja nachagua violin. Labda violin 1 nimsikilize kwanza. Sijampenda, naenda violin 5, violin 6, viola, ehe, labda string, violin, string. Ukishampenda tayari sauti yako, unakuja tena, unakuja unachagua lead nyingine, labda unataka lead gani? Labda acoustic hapa namba 1. Huku inaonyesha ipo kwenye tena, labda tena simtaki, nataka alto sax 1. Umeona hapo ushatengeneza sauti. Wewe unadili tu na sehemu hizi, kwa hiyo utatengeneza sauti kadiri ya wewe mwenyewe unavyopenda. Huyo alikuwa ni trumpet, kuna flute hapo, nimeweka whistle, mluzi. Hapo umeshatengeneza sauti upande wa juu, unakuja labda chini utengeneze nako sauti nyingine. Sauti chini huku ninakuja ninachagua organ tena, nachagua labda organ 6 mbaya, namba 5 nzuri ila nzito, kwa hiyo naenda hapo nakuja kuweka kwenye 4. Ukishamaliza umempenda, unakuja sehemu inayofuata unachagua labda string, labda namba ngapi? String hujaipenda, unakuja unachanganya na organ mwingine. Yes, mbona sauti ilivyokaa bomba hiyo. Tunaweka ngoma afu tusikilize sasa jinsi inavyo sound. Usipopenda lead unazitoa.
Unakuja una seti pedo. Pedo mara nyingi tunaweka kwenye contra. Contra, alafu unamchagua base ambaye ametulia vizuri zaidi. Pedo unasikilizia namba 8. Yes, kwenye contra hapa, kwenye contra namba 1 nimechagua namba 8 octave. Alafu kwenye contra 2 huku ninachagua nini? Kwenye contra 2 nikachagua tena contra 1 alafu namba 8 octave. Alafu nikishamaliza hapo sasa sauti itakuwa, sikiliza sasa tukipiga wimbo sasa. Tumesha seti sauti nzuri, tujue vitu vingine jinsi ya kuweka switch. Kuna switch foot, kuna display select hapa, kuna hii sehemu inaonyesha display mbalimbali. Hii mfano kuna voice display, ABC, MOS, kuna MDR, kuna foot switch, kuna utility. Kinanda hiki kina mpaka internet, alafu kina voice edit, kuna pattern, jinsi ya kutengeneza ngoma hapa, program, rhythm programming. Alafu kuna sehemu ya U organ fruits, R, A, yani upper organ fruits, na hii L ni lower organ fruits, alafu rotary S, SP speed, jinsi ya kuifanya sauti sasa kuiaffect yote. Umeona? Tukianza kwenye hii voice display, hii kazi yake ni kudisplay sauti ambazo umezichagua kwenye kinanda chako hapa, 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 hapa na huku, zote zina display, yani unakuwa unaziona kwa pamoja. Alafu hii foot switch ndio sehemu ya kuweka sauti zako nani, hii foot switch ya mguu, ngoma ilie au isilie. Kama hapa tunaiwashia kwa hapa, sasa tunataka ilie kwa chini, nitumie kwa mguu. Utaenda sehemu hapa, kuna sehemu za shift, jump, user. Utaenda hapo shift labda.
Unaona zinafanana? Hivi kitabu kimoja huwezi kujua. Ufupi tu utaona fupi tu, lakini huwezi kujua. Bado sio kama ilikuwa inatosha kabisa. Umeelewa? Hichi kitoka kitaharibika, utajua. Sababu na kupiga. Kinachofuatia akitoa
Umeona? Ukishamaliza utachagua stop. Uwe una stop kwa upande gani?
sio viwili.
Aidha chini au juu. Twende kwenye sehemu imeandikwa kuna left na right, kitu cha muhimu. Ukitaka ngoma itapatikana kwenye rhythm, left na glide na rotary speaker. Kwa hiyo kwenye rhythm tukiminya hapo ndio tutachagua stop.
Kasikia mimi kaniambia 35.
Umeona, nimekata ngoma kwa chini, pia naweza kuwasha kwa chini. Ipo kwenye left. Kuna break, main nini, unaweza pia ukaweka break. Umeona eh? Vyote hivyo naweka kwa mguu bila kubonyeza huku. Umeona eh? Kwa hiyo pia inapatikana kwenye nini? Left switch, switch, foot switch left, mode rhythm. Afu unachagua hiyo. Kuna sehemu nyingine kuna imeandikwa glide. Glide hii kazi yake ni kuseti nini? Kuna hapa, kuna upper 2, lead, lead 2, lower, lower 2, half time. Sauti hiyo umeona mfano inasababisha sauti inakuwa kama inahama hivi, inahama yani key pitch moja inakuwa ni nusu toni moja. Hiyo inapatikana kwenye glide. Ukienda kwenye rotary speaker, kwa hiyo tumemaliza kwenye foot switch. Kuna sehemu nyingine imeandikwa right. Right inadili na vitu gani? Inadili na shift, jump na user. Umeona eh?
Na shughuli zako.
Jump, user.
Kwa ukishamaliza hapo, maana yake umeshaweza tayari jinsi ya kutumia foot switch. Tumeshajifunza kukata ngoma kwa kutumia chini huku
Unaenda ndio, naenda huko ndio, anafanya nini ndio.
tayari. Okay, kuna sehemu nyingine inaonyesha voice edit. Hapo uta edit voice. Kuna pattern, ndio sehemu ya kutengenezea ngoma. Nimeshafundisha kutengeneza ngoma kwenye EL9. Kwa hiyo hii ndio vile vile tu, unabonyeza hapo ukiwa umezima sauti zote, afu ndio unaanza kupiga. Alafu kuna hii imeandikwa U organ fruits, L organ fruits na rotary SP speed. EU, ngoja kwanza ni save hii sauti, afu nikufundishe kutengeneza sauti nyingine.
Nani wewe ndio dada. Anajua uko kwenye simu nitumie. Something is not right.
Ehe, nikufundishe kutumia hizi U fruits. Ukitaka utengeneze sauti kwa kutumia U fruits.
Sasa uko hapo dukani kwako mpaka saa ngapi? Unasali? Unakupika so.
Nimesahau kukuelezea kitu kingine muhimu. Kinanda hiki kina pedo, full pedo kama EL9 tu.
Saa ngapi unarudi hapo?
Kina pedo octave mbili.
Saa 11 au saa ngapi?
Kwa hiyo ni kizuri pia kupigia nyimbo za classic, kinajitosheleza mwanzo mwisho.
Sasa hivi unaenda msikitini unageuza saa ngapi?